Bwana, jina
Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Chumba cha Damu. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Nicholas alikuwa anataka kumuuliza swali yule dada wa kazi wa Mama Jeni. Swali gani hilo? Karibu ili kujua nini kiliendelea. Samani, kwani nani kalazwa na anaumwa nini? Yule msichana akajibu, Da Stella alilazwa tangu Jumamosi, kwani alijiandaa vizuri kwa ajili ya ndoa, lakini mume wake hakufika pale kanisani. Nilishtuka, kwani jambo lile lilijieleza wazi kuwa mipango ya harusi kati ya Nicholas na Stella iliendelea kama kawaida. Alafu mimi na Nicholas tangu tuondoke Jumamosi ndio tuirudi ile Jumatatu. Kiukweli nilijihisi vibaya sana moyoni mwangu. Na mpenzi msikilizaji, usiache kushare, kusubscribe na kulike katika chaneli yetu ya Simulizi Club. Ila pia naomba nikukumbushe kitu. Unajua wakati wa Mungu ni sahihi sana. Mungu anapokuletea jaribu lolote mbele yako, usihukumu wala usilalamike. Shukuru. Kama ni Muislamu sema alhamdulillah. Kama ni Mkristo sema kwa imani yako, asante Mungu kwa nyakati zote ambazo unanipitisha. Mungu alitumia nafasi hii kwa kumtumia Peti kwenda kuongea na dada yake ili Nicholas huku nyuma asidhuriwe na misukosuko ya hili janga la ndoa. Kwa hiyo Mungu hapa kuna kitu alikifanya. Kwa hata wewe Mungu anaweza kutenda kitu kwako kwa wakati wowote. Anaweza akakufanyia jambo ukaona kwamba amekukosesha riziki yako, kumbe amekuokoa na jambo fulani. Kwa kila linalokuja mbele yako sema asante Mungu, alafu songa mbele kwa sababu kuna kusudi mbele yako. Aya, tuendelee na simulizi yetu sasa.
Limetukuka milele.
Tayana anasema tangu waondoke Jumamosi ndio wairudi Jumatatu. Anasema kiukweli nilijihisi vibaya sana moyoni mwangu. Nicholas alitaka kumdadisi yule dada kuhusu kilichotokea Jumamosi. Ila nilichofanya ni kumuuliza yule dada kuhusu hospitali aliyolazwa Stella, na alipotuambia niliamua kumuuliza Nicholas kuwa tuende kwenye hiyo hospitali. Tulipofika hapo hospitalini sikutaka kuingia wodini, kwani nilijua wazi ndugu wa Nicholas na ndugu wa Stella watakuwepo na wakiniona itakuwa balaa sana kwangu. Kwa hiyo alimwambia Nicholas aende nami nitamsubiria hapo nje. Ila Nicholas alikataa kabisa na kusema kuwa niingie naye, na mimi nilizidi kukataa. Basi Nicholas akaniambia, unafikiri sikujui? Nikuache tu hapa nje, unaweza ukaondoka na nisikuone tena. Na jinsi unavyopenda kubadili majina, unadhani nitakupata wapi? Nchi kubwa hii mama. Basi azidi kunisisitiza kuwa niende naye, huku akisema kuwa nisipoenda basi na yeye haendi popote. Ilibidi nikubali tu. Tulipofika kwenye mlango wa wodi ile, miguu yangu ilikataa kabisa kuingia. Ila Nicholas alinishika mkono hadi tukaingia kabisa mule wodini. Tulipoingia tu, basi watu wote waliokuwa pale kwa Stella waligeuka na kutuangalia. Nilianza kutetemeka mwili mzima kwa uoga, huku aibu kubwa ikinishika. Ndipo nilipomwona mama Nicholas akija pale mlangoni na kunishika mkono, alafu akanitoa nje ya ile wodi. Kisha huyu mama akaanza kuniambia, Jeni, sasa hivi uondoke mahali hapa, kwani hawa watu wakijua kuwa ndiye wewe, sijui watakufanya kitu gani, na kwamba uondoke, nenda hata nyumbani kwangu. Sikutaka kuuliza kitu, ila nilianza kuondoka, ila nikasikia sauti ya Nicholas ikisema, wewe Jeni unaenda wapi? Nilimwangalia na kumwangalia mama yake. Kwa kweli huyu mama alinishangaza sana, kwani hata siku moja hakuweza kuwafokea watoto zake. Yaani alikuwa akiwaacha tu wafanye chochote walichotaka. Maana badala ya kumkataza mwanae pale, alibaki akimwangalia tu. Ndipo nilipoamua kumwambia Nicholas, jua kuwa humo wodini wamejaa ndugu zake Stella, kwa hiyo wanaweza kunitenda mimi vibaya. Mimi naenda nyumbani. Kama unadhani nitatoroka sivyo, maana moja kwa moja nitaenda nyumbani. Lakini Nicholas hakutaka kunisikiliza wala kunielewa. Ila kwa vile mama Nicholas naye alikuwa akienda nyumbani, basi nilimwomba Nicholas aniruhusu niondoke na mama yake. Basi Nicholas akamwangalia mama yake na kumwambia, akamwambia mama, akipotea huyu basi lawama zote zitakuwa juu yako. Mama huyu alimwangalia tu mwanae bila kusema chochote. Ndipo tulipoondoka na mimi na mama Nicholas. Ila nadhani mama huyu aliamua hivi sababu ya mwanae kukubali niondoke na yeye kwenda wodini kumwangalia mgonjwa. Tulipoondoka ndipo Nicholas Nahisi mama Nicholas alikuwa na hisia mbaya juu yangu, kwani aliniuliza, hivi Jeni, umempa nini mwanangu? Na kuomba ulichompa ukiondoe jamani, maana mwanangu anapata shida sana juu yako. Nilibaki namwangalia tu bila kuwa na jibu la kumueleza. Tulipofika nyumbani tuliwakuta Neema na Peti. Nahisi mwanzoni hatukuwakuta sababu walienda hospitali, ila tulipishana nao sababu sisi tulipitia kwa Mama Jeni kwanza. Basi Peti Nicholas aliponiona alikuja kunikumbatia kwa furaha sana huku akisema, mama, kwa nini ulinidanganya? Sikumjibu kitu, ila alimwangalia tu. Neema naye akaja kunisalimia huku akisema, he, Dajeni, hukumdanganya Peti peke yake, kwani hata mimi ulinidanganya. Ila niliwatizama tu huku nikiwauliza habari za hapo. Ndipo mama Nicholas aliposema, nina maongezi na wewe Jeni. Alafu akaingia chumbani. Baada ya hapo Neema akaniuliza, unajua nataka kuongea na wewe mama? Nikamwambia hata sijui. Kabla Neema hajaongea neno lingine, mama Nicholas alitoka chumbani na kunitaka twende nje tukaongee vizuri zaidi. Tulipofika nje tulikaa kwenye viti na akaanza kuniuliza, hivi wewe umezaliwa wapi? Sikuelewa nimjibu nini, ila nilimtajia kijiji ambacho tulikuwa tukiishi na wazazi wangu. Basi akaniuliza swali lingine, ndugu zako wako wapi? Sikuelewa pia nimjibu nini, ila niliamua kumtajia kijiji anachoishi bibi yangu. Kisha akaniambia yuko kijiji sio kigeni kwenye masikio yake. Hivi kiko wapi? Hapo ndo sikuelewa nimjibu nini, kwani hata mimi nilisahau kabisa kijiji chetu kiko sehemu gani, na tangu nitoke kwa bibi ni muda mrefu umepita. Alafu sikujishughulisha tena na mambo ya kwa bibi, kwa hiyo ilikuwa ngumu kukumbuka kirahisi. Basi nikabaki namwangalia tu, ndipo aliposema, he, Jeni, kijiji cha ndugu zako ukijui kilipo? Makubwa haya jamani. Mimi sikumjibu kitu. Ndipo aliponiuliza tena, kwa hiyo kipindi unaniaga kuwa unaenda kwenu, ulienda wapi? Au ndio uliishia pale baa? Ilikuwa nikimwangalia tu bila kusema chochote kile. Ndipo aliposema tena, unajua siku hizi umebadilika sana. Nilivyokuona mwanzo ni tofauti kabisa na ulivyo sasa. Taswira yako naanza kuifananisha na picha fulani hivi ya binti mdogo ambayo niliipata kwa mdogo wangu. Halafu akainuka na kuelekea ndani. Kwani aliniachia lindi la mawazo. Sikuelewa nimebadilika nini, ila wakati naendelea kuwaza ndipo aliporudi huku ameshika picha mkononi. Alafu akanipa na kuniambia, unawajua hawa? Unaweza ukawa unawajua, ingawa kati yao wawili walikufa zamani sana. Usishtuke kwa nini nimeuliza kuwa unawajua. Sababu ya mtoto aliye kwenye hiyo picha umefanana naye, na ingawa yeye alishakufa. Kwa kweli hata mama Nicholas alitambua kutetemeka kwangu, kwani ile picha ilinikumbusha mambo mengi sana. Nilikumbuka mambo ya zamani mno. Kingine ni kusema kuwa yule mtoto alishakufa. Basi nikauliza, huyu mtoto alishakufa? Alikuwa anaumwa na nini au alikufaje? Kwa nini unaniuliza hivyo? Unamfahamu huyu mtoto? Sawa, ila sijui alikuwa anaumwa nini. Sema mdogo wangu aliniambia kuwa huyo mtoto na mama yake walishakufa. Kwa kweli mapigo yangu ya moyo yalienda kwa kasi sana kwa kuona mama Nicholas alikuwa na picha kama ile. Nahisi aliona wasiwasi niliokuwa nao, kwani aliamua kuichukua ile picha na akaondoka nayo. Ila mimi nilibaki nimeduaa huku nikijiuliza maswali mengi sana. Mara nikaanza kukumbuka mambo ya mbali sana. Nikakumbuka jinsi nilivyokuwa naishi na mama mdogo, jinsi alivyonipenda na kunifanya kama mwanaye wa kumzaa, na alivyonitambulisha kwa rafiki zake wote kuwa mimi ni mtoto wake. Nikakumbuka pia mama Dina ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa mama na jinsi walivyokuwa wakipendana. Ndio maana mama aliniambia kuwa mama Dina nimuite mama mkubwa, kwani alikuwa kama ndugu yetu wa damu kabisa. Na ile picha tulipiga mimi, mama na mama mkubwa, na aliyetupiga ile picha ni baba mkubwa, yani mume wa mama Dina. Ila nilijiuliza kuwa mama Dina na mama Nicholas wamejuanaje? Maana lazima kuna kufahamiana kati yao. Ndio maana ile picha ipo kwa mama Nicholas. Nikakumbuka jinsi ambayo mama alipata ajali na jinsi mama Dina alivyonipeleka hospitali kwenda kumuona mama. Na huyu Mama Dina ndo alikuwa mtu pekee wa kunibembeleza katika msiba wa mama. Kwa kweli machozi yalinitoka. Nikatamani hata kumuona huyu Mama Dina. Ila namuulizia vipi kwa Mama Nicholas? Nilijikuta nikilia tu. Wakati nikiwaza hayo huku machozi yakinitiririka, nikishangaa kusikia sauti ya Neema ikisema, "Dajeni, tuwe tukale chakula tayari." Niliinuka pale na kuelekea ndani, ila sikuelekea mezani kuliko tayarishwa chakula, bali nilienda kukaa kwenye kochi tu. Ndipo Mama Nicholas aliposema, "We Jeni, hebu njoo huku kwenye meza ya chakula." Basi niliinuka na kwenda mezani. Kisha nikapakua chakula na kuanza kula. Sikutaka kuonyesha wasiwasi wowote ule, ila nilikuwa na mawazo sana kwa muda huo, kiasi kwamba nilikuwa nikishika shika tu kile chakula. Nadhani Mama Nicholas alinielewa kuwa nina mawazo sana. Basi alipomaliza kula tu, akaniita tena pembeni na kuanza kuongea na mimi. "Jeni, hivi una tatizo gani? Najua kuwa una matatizo toka siku tuliyokukuta na Nicholas, ila leo tangu nikuonyeshe ile picha na kuona kuwa haupo kawaida kabisa, kwani tatizo ni nini?" Nikamwambia hamna kitu mama, nimekumbuka tu nyumbani. Basi akaniacha pale na kwenda chumbani kwake. Nirudi mezani na kuanza kumuuliza Neema kuhusu Jumamosi, kwani nilijikuta nikitamani kufahamu zaidi kile kilichotokea. Hivi Neema, Jumamosi ilikuwaje kwani? Na yeye akaanza kunielezea. Akaambia, he, Dajeni una mawazo sababu ya Jumamosi nini? Nikaambia hapana. Akaambia sasa mbona uliacha kula? Basi nikaanza kula kile chakula huku nikimwangalia, kwani nilikuwa nahitaji anieleze kilichotokea, naye akaanza kunielezea sasa. Basi Dajeni, Jumamosi ilikuwa mshike mshike. Hivi unajua kuwa harusi ya kaka haikuvunjwa? Na Jumamosi mama aliondoka hapa asubuhi asubuhi kwenda kuifuata suti ya kaka. Maana mwenyewe kaka alikuwa haeleweki. Ila harusi yake haikuvunjwa. Alafu mama alipitia kwa mama Jeni, wakakubaliana kuhusu mipango mingine ya harusi. Yaani ile Jumamosi muda ule ule mviondoka tu. Basi mama na mama Jeni waliwasili hapa ili kumwambia kaka kuwa aende saluni kujiandaa kwa ajili ya harusi. Maana kidogo kaka huwa anamsikiliza zaidi mama Jeni kuliko mama. Nadhani ndio maana mama alienda kumuita mama Jeni. Nasikia Wifi Stella tayari ashapelekwa saluni, ndio maana walimfuata kaka hapa. Nikastuka kidogo na kumuuliza tena, ye Neema, ehe, ikawaje? Nakwambia kufika hapa si ndio hawakumkuta? Wewe wakaniuliza mimi, na mimi nikaweza kuwa wewe ulizinduka na mmeondoka. Kwa kweli sipati kukuambia jinsi Mama Jeni alivyokuchukia na kuniuliza kuwa mtarudi muda gani. Na mimi nikajibu kama mlivyonieleza kuwa muda sio mrefu, ila aliamua kumpigia kaka simu. Simu iliita bila kupokelewa. Basi nikamwangalia Neema ambaye tayari aendelea tu kuelezea. Wewe uchanganyikiwa sana huku Mama Jeni akiongea maneno mbalimbali ya kukulaani wewe. Maana alijua wewe ndio chanzo cha kaka Nicholas kusambaratisha ndoa yake. Na walipopiga tena simu ya kaka haikupatikana, basi wakapata jibu kuwa kaka amewazimia simu. Kiukweli nakumbuka siku tulivyoondoka na Nicholas alikuwa akilalamika kuwa simu yake haikuwa na chaji. Na hizi ilizimika yenyewe, maana sikumuona Nicholas akizima simu. Neema akaendelea kunieleza. Basi muda wa kwenda kanisani ulipofika ndio ilikuwa balaa zaidi. Maana wote hawakuelewa wafanye kitu gani. Ndipo tulipoamua kwenda tu kanisani huku tukijipa moyo kuwa inawezekana kaka Nicholas akatokea, maana najua wazi kuwa ile siku ni siku yake ya ndoa. Ila tulipofika kanisani kulikuwa na aibu sana, kwani Stella na ndugu zake wote walikuwa wamefika. Yaani tulijihisi aibu sana. Basi mama akataka kwenda kwa mchungaji kuahirisha tu. Ndipo mama Jeni alipoenda kuongea na Mama Stella. Na mimi nilimsogelea Wifi Stella ambaye na mimi Wifi Stella akaniuliza mbona kaka amekawia sana. Basi nikamueleza tu hali halisi. Hapo Wifi alianguka na kupoteza fahamu. Nikashtuka na kuropoka, Mungu wangu, ndio ilikuwa hivyo? Ndiyo, kwa kweli nilimuonea huruma sana Wifi, kwani kaka hakuwa na mapenzi ya kweli kwake. Basi toka kazimia, leo ndio kazinduka hivyo. Kwa kweli machozi yalinitoka bila kujizuia. Basi nikainuka na kutoka nje. Kwa kweli niliumia sana. Nikajaribu kuchukua nafasi ya Stella. Yaani niliumia zaidi kuona nimemfanyia vibaya mwanamke mwenzangu. Nikakumbuka kuwa mama aliwahi kuniambia, mwanangu, usije ukatamani mume wa mwenzio katika maisha yako.
Nilianza kujilaumu sana kwa nini niko na Nicholas. Kipindi mama aliponiambia hayo sikumuelewa kwa sababu nilikuwa mdogo, ila leo nimeelewa. Yaani nilihisi uchungu sana kwenye moyo wangu. Niliona nafasi ya Stella ni ngumu sana kwa muda huo. Yaani machozi yalinitoka mfululizo, nilishindwa hata kujizuia. Wakati nimejiinamia ndipo Nicholas alipokuja. Sijui alirudi muda gani, ila nilisikia sauti yake ikiniambia, "Jeni, nilifikiri hautalia tena baada ya kunieleza ukweli halisi wa maisha yako. Sasa ni kitu gani kinachokuuliza wewe mpaka unalia kwa kiasi hiko? Kama ni Stella ameshapona na hivi ninavyoongea akaniambia kuwa na maongezi na wewe." Hapo nilishtuka sana, kwani nilijiuliza kuwa ni maongezi gani ambayo Stella alikuwa nayo juu yangu. Kisha Nicholas akaniambia tena, "Kesho jitayarishe, tutaenda kwa kina Stella." Sawa. Nilimuitikia kwa kichwa tu na nilikuwa na wasiwasi sana moyoni mwangu, ila sikuwa na cha kusema kwa muda huo. Kwani niseme nini ikiwa Nicholas ananifahamu nilivyo? Basi Nicholas aliniangalia tu na kusema, "Jeni, twende ndani." Basi akaniinua pale tukaingia ndani kwao, ila usiku ulishaanza kuingia kwa muda huo. Usiku wa siku hiyo nilikuwa nikiwaza tu ni jambo gani ambalo Stella anahitaji kuongea na mimi. Basi nikaanza kukumbuka kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi hapo nyumbani kwa kina Nicholas. Siku zote Stella alipokuja alikuwa hapendi kuniona mpweke, kwani alikuwa anakuja na kupiga story na mimi za hapa na pale. Hata aliweza kunieleza kuhusu uhusiano wake na Nicholas, ya kuwa uhusiano ulianzia shuleni. Nakumbuka wakati anakinielezea hayo ni baada ya mwezi tu toka Nicholas aniingilie kwa kutumia nguvu, yani bila ridhaa yangu. Ila jambo hili sikumwambia Stella. Nakumbuka baada ya Stella kunisimulia mahusiano yake na Nicholas yalivyo na aliyopitia, niliumia sana moyo wangu na kuanza kujilaumu kwa nini nilienda chumbani kwa Nicholas aliponiita. Laiti ningejua basi nisingeenda chumbani humo. Nakumbuka pia Stella alivyokuja kulalamika kwangu kuwa Nicholas hamtaki tena. Nakumbuka aliniambia, hata sielewi kwa nini Nicholas hanitaki tena, ila nahisi kuna mwanamke tu atakuwa anazozoa akili ya Nicholas. Moyoni nilijisemea laiti angejua kuwa mwanamke huyo ni mimi. Nilipokumbuka hayo machozi yalinitoka tu. Kesho yake baada ya kazi za hapa na pale, Nicholas alikuja na kunikumbusha tu swala la kwenda kumuona Stella. Kwa kweli nilisita kwenda huko, ndipo Nicholas aliponiambia, wewe usiwe na wasiwasi wa aina yoyote ile, kwani Stella amesema tu kuwa na maongezi mazuri tu na wewe na wala hana ubaya wowote kwako. Basi nikajitayarisha pale na tukaondoka na Nicholas kwenda kwa kina Stella. Yaani muda huo niliamua tu kujitoa muhanga. Tulipofika kwa kina Stella, mdada wao wa kazi akatukaribisha vizuri tu, ila ile familia ilionekana ni familia ya kitajiri sana. Ndipo nilipojisemea moyoni, kweli tajiri kwa tajiri, kwani familia hizi ni marafiki sana. Ndipo moyo wangu uliponiambia kuwa familia hizi zimechaguana sababu ya utajiri wao. Basi Nicholas akaamka kwenda kwenye chumba ambacho nilihisi ni chumba cha Stella. Baada ya muda alitoka na kuniambia nifuatane naye huko, kwani ndipo alipo Stella. Ila tulipofika mlangoni aliniacha mimi niingie, alafu yeye akarudi sebleni. Nilipoingia humo ndani nilibaki tu kukitathmini kile chumba, kwani kilikuwa kizuri sana. Basi nilimkuta Stella amekaa kwenye sofa za kwenye chumba kile, ila kumbe kile chumba hakikuwa cha kulala kama nilivyodhani mwanzo, ila kilikuwa ni sebule nyingine ambayo watu wanaweza kukaa na kufanya maongezi mbalimbali, au mtu anaweza kukaa kule na kufanya shughuli zake zingine. Basi Stella nikaribisha pale bila kinyongo cha aina yoyote ile, nami nikaketi kwenye kiti karibu yake nikamsalimia, kisha kumpa pole kwa yote aliyomkuta, ila sikujua kama angeniitikia. Sema cha kushangaza ni kuwa Stella aliniitikia vizuri kabisa. Kitendo hicho pia kilinipa wasiwasi, maana baada ya yote yale ambayo yametokea, alafu Stella anaonekana yupo kawaida tu. Kwa kuwa nilipata mashaka kiasi. Ndipo Stella akaanza kuniambia, "Jeni, usinifikirie vibaya kuwa kwa nini nimekuita hapa. Sina nia mbaya na wewe, ila nimekuita kwa mazungumzo ya hapa na pale na wewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala mashaka yoyote yale. Tuongee hapa kama marafiki ambao hawajawahi kugombana kabisa." Naam, maongezi gani hayo ambayo walihitaji kuongea Stella na Jeni? Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kiliendelea, nini kilijiri. Ulikuwa nami Leila Timboya kutoka hapa Simulizi Club.
Simulizi Club, elimu na burudani. Usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification. Basi usiache kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa ushauri na maoni zaidi.